Tupo. Yaani sisi ACT Wazalendo kuna vyama vingine 9 vinafuatia katika kutafuta mwakilishi wa jimbo hili. Katika wagombea wa vyama 9 wanaoshiriki uchaguzi huu, hakuna hata mgombea mmoja ambaye ni mkazi anaishi ndani ya jimbo la Pandani. Wote wanatoka maeneo mbalimbali na jimbo la Pandani, na wengine wanatoka kabisa nje ya mkoa wetu. Hakuna matatizo. Sheria, katiba, kanuni zote zinawaruhusu. Ni Wazanzibari, ni haki yao, hakuna tatizo. Tunataka tuambie tume ya uchaguzi, tunataka tuambie tume ya uchaguzi. Jambo la kwanza, tunaomba daftari la wapiga kura na wapiga kura wa Pandani. Jambo la pili, tunaomba muda mfupi kabla ya kupiga kura daftari hilo waliweke wazi katika sheria husika. Tunataka kufanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wapiga kura wa jimbo la Pandani wanataka kupiga kura wale ambao wanahusika na jimbo la Pandani. Hatutokubali kumwacha mtu au kupiga mtu kura ambaye si mpiga kura jimbo la Pandani, hahusiki na jimbo la Pandani. Na tunataka tufanye hivyo kwa sababu gani? Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na viongozi wenzake wakubwa katika nchi hii wanatuhimiza umoja, amani, mshikamano na maendeleo, au sivyo? Amani, mshikamano na maendeleo hayawezi kupatikana kama hakuna haki. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa nawahakikishia vyama vyote hivyo 9 na watu wengine, kama chama changu kitashindwa kihalali, nitakuwa mtu wa kwanza kumpongeza chama chochote ambaye atashinda. Tunafahamiana? Tunafahamiana? Kwa hiyo tunawaambia tume waendeshe uchaguzi huu. Sisi tunawaamini, waona wajiaminishe, waendeshe uchaguzi huu kwa haki na amani. Tuko tayari kushirikiana nao muda wote katika kipindi cha zoezi hili la uchaguzi. Tumeanza vizuri kutoka uchukuaji fomu mpaka urudishaji fomu mpaka uteuzi, hatujawa na mashaka. Kwa hiyo tunapoelekea ni kupiga kura na kutoa matokeo. Jamani, tupo. Kwa hiyo tume, msije mkaturudisha tulikotoka. Tunahitaji umoja, tunahitaji amani, tunahitaji mshikamano. Hilo la kwanza. La pili, mimi nimetembea katika jimbo la Pandani, nimezunguka sehemu zote kuhubiri amani, kuhubiri umoja, kama tulivyoachiwa wasia na kiongozi wetu mkuu ambaye alishatangulia mbele ya haki, alitupa hiyo kazi kufanya, na tumewakula watu wetu wote wako katika hali hiyo. Lakini kuna baadhi ya wafanyakazi wa kiserikali bado hawajakubali matokeo ambayo yaliyopo. Ndugu kiongozi mkuu wa chama Zitto Kabwe, wanachama wote wa ACT Wazalendo wamekubaliana na wanatekeleza kwa vitendo maamuzi ya chama chetu yaliyotolewa katika kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na maamuzi yaliyotolewa kumpeleka Mrisho Maalim Seif katika serikali ambaye ni makamu wa kwanza wa rais. Hilo halina mjadala, limepokelewa pande zote na watu wote.